Exactly. Kamiti is my very, very good name. And of course, I thank the Lord for this wonderful, wonderful opportunity kuweza kusikiliza ushuhuda ambao nina uhakika 100% ya kwamba ni ushuhuda ambao utaweza kukujenga. Why? Kwa sababu kuna Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Mgeni ambaye niko naye anajulikana kama Rose Sabina. Okay? Now Rose Sabina anatokea hapa Nakuru na ndiye mgeni kama vile ambavyo nimekueleza ndani ya kipindi hiki awamu hii. Now Rose ni mke na mama wa watoto watatu. What a blessing. But sasa ana mtoto wa kiume ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 15. Lakini cha kujua hapa ni kwamba alipozaliwa huyu mtoto, after 3 months, Rose and the husband wakanote something was not really adding up, you know. Why? Because their son was not developing vile ambavyo mtoto anavyofaa kudevelop. And of course sasa maswali yakaibuka. But today Rose is here on behalf of her family to testify of the faithfulness of God. Ha. Ladies and gentlemen, tega sikio ndani ya uhalisia.
Asante sana Kamiti kwa kunialika katika kipindi chako cha Uhalisia ili niweze kushuhudia matendo ya Mungu, kwa sababu as you have introduced, hakuna mtu anaweza kufanya, ni Mungu peke yake.
Karibu. Yeah. Sure. Sure.
So sisi tulibarikiwa na mtoto tukiwa na mume wangu. Kama kawaida, mzazi hufurahia kipawa cha mtoto, na tukafurahia sana kupata mtoto anaitwa Steve Geshoro Murithi.
Ndiye first born ama?
Yes, ni firstborn, ako in 2009 date 9 mwezi wa pili as our firstborn.
Okay. Okay.
So lakini wakati tulifika kama miezi 3 hivi, my mother in law akanotice, ai, huyu mtoto kuna mahali ni kama he was not growing. So akatuelekeza vile tutafanya, and so we took our son to see a doctor, na ndio tukaambiwa na daktari wa watoto ya kwamba mtoto wetu adevelop, hata yakaconfirm hivyo. Na kuanzia hapo ndio tukaanzia matibabu, kwa sababu mtoto akiwa na miezi 3 bado kichwa yake inaanguka anguka hivi, analala tu, hakuna kitu unaona akifanya kama mtoto. Hata tumiguu ukijaribu kusimamisha hivi mtoto asimami, zinaanguka tu hivi. So tukaanza matibabu hapo kwa madaktari tofauti hapa Nakuru, specialist wa watoto, bado hakuna kitu tulikuwa tunaona inaendelea. Joto ilikuwa ina shoot inafika hadi 43.
What?
Yes. And so kama young parents, kwa hakika hiyo kitu ilitugonga sana, ilitugonga kabisa.
Yeah.
But I thank God kwa sababu we had parents who were very, very much supportive. My parents kwenye mimi nimetoka, na pia my in-laws, our dad, our late father, may God rest his soul in eternal peace, na our mom, they were very much supportive, na our sister-in-law.
Yeah.
And so hapo ndio tukashirikiana sisi wote na tukaweza kutafuta matibabu, na mtoto haongezeki hata kilo. Remember, ukimpeleka kuona daktari ama kilo na masindano hizi za mtoto, daktari anakuambia we mama huangalii mtoto, hunyonyeshi mtoto. Yet mtoto hadi kunyonya hataki. Alikataa kunyonya akiwa na mwezi moja. So we were forcing him.
What?
Babake alikuwa anamshikilia na mimi nampatia matiti. Anakataa kabisa kunyonya. So hatukujua tutafanya nini, but God is great. Kwa sababu wakati tulienda tu na huyo mtoto hivyo tu tukipeleka kwa daktari, tukiwa na remember, kuna mambo mengi sana mtu husikia wakati mtoto wake ako hivyo, Kuna watu watasema alizaliwa na fulani, wako hakui, wa huyu wanafaa, mtoto wangu akiwa hivi, alikuwa hivi, yet hawajui kila mtu anakujaga na style yake na design yake.
Yeah. Yeah. And every case is unique.
Yes, everyone is unique.
Yeah.
So it was very stressing na ni kitu ambacho it really drained us. Hata financially, kwa sababu lazima mtafute the best.
Yeah.
So kufikia mtoto miezi 9, kwa kawaida mwanadamu anajua mtoto akifika miezi 9 anasimama, anaketi. Wetu haketi, hakai, haketi, analala tu, shingo tu iko hivi inaanguka.
Mpaka kuketi.
Hey.
Na mwili na grow.
Hapana, kanatoshana hivi vile tu kalikuwa kalizaliwa. He was not growing, but sasa yes, lakini sasa ungeona kichwa ni kama inakuwa kubwa,
Wewe. Are you for real? But the rest of the body.
iko kadogo tu.
Uh-huh.
But he was a very jovial child. Alikuwa anacheka tu yeye na alikuwa analala vizuri.
Mm-hmm.
Nakumbuka hataki kunyonya. Hadi mimi mwenyewe nilikuwa nimegojeka matiti juu mtoto anyonyi. Hata kukula hakuwa anapenda kukula, ni kuforce. Tukikula ukikuja kwa hiyo nyumba unafikiria ni vita, ni kumforce na analia.
Na analia. Okay.
So tulikuwa on and off. Ilikuwa ni kama chama. On Friday kuna lazima tungeenda hospitali ama Tuesday, na si pesa kidogo.
Mm-hmm.
So ikafikia hiyo mwaka after like 11 months. Kumbuka mtoto hajatoka bado ni kadogo tu juu hakui. Ikakuwa mimi nitaenda kwetu nyumbani kurukia mwaka huko.
Mm-hmm.
Na tukiwa huko nyumbani mtoto wangu akagojeka.
Home ni wapi sasa?
Kwetu ni Kinangop pale flyover.
Mm-hmm. Yeah.
Mtoto wangu akagojeka. My mom sasa, mamangu mzazi, ndiye akaniambia usiku, asubuhi tukiamkia tupeleke mtoto hospitali.
Hospitali.
Tukampeleka. I remember that time magari zilikuwa zimegoma.
Mm-hmm.
But mahali tulikuwa tunaenda dispensary, it is a walking distance huko kwetu mashamba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukampeleka, kupeleka mtoto kwa kuja akubadilika, joto imeshoot iko juu sana.
Yeah.
A neighbor, unajua ushago kuna vile neighbor anakuja kwako kukuangalia kama mliamka. So huyo mama wakakuja na the son.
Mm. Mm.
May God bless them.
Mm-hmm.
They were my destiny helpers. Wakati walifika, huyo mzee akashika mtoto akauliza mamangu, "Nyina boy, niki mureka na mwana, mnafanya nini na huyu mtoto kwa nyumba?" Sasa sisi tukaona the seriousness. So, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa na huyu mtoto na hii joto nimezoea, naambia madhe, itapungua tu, anakuaga hivyo. You see?
Okay.
So hospitali ya kwetu yenye ni karibu sasa kubwa, it's either Naivasha ama Kijabe.
Mm.
Wakasema twende Kijabe. Mind you, magari zimegoma na hatuna gari nyumbani. Lakini Mungu na yeye ni wa njia nyingi. Kuna jirani yangu mtoto wake alikuwa amechomeka hapo na alikuwa anaenda dressing Kijabe na wako na gari. So ikabidi tufanye nini? Tu connect tuende na wao Kijabe.
Mm. Mm.
Ona wewe tu Kijabe, mamangu ameshikilia mtoto. Mi nikaona it's like she's panicking. Nikamuuliza, "Mami, niki?" Ananiambia, "Hapana, si twende tu." So in Kijabe there was a friend of mine who was working there and tulikuwa tunafanya kazi na yeye nikiwa Nairobi that before I got married. So I called him. Kamuuliza, "Are you still in Kijabe?" Akaniambia yeah. Nikamwambia, "I'm coming with my son and it's like an emergency case. Utanisaidia?" Akaniambia, "Sabina, kuja tu nitakusaidia." So kufika huko wakati hapa tuko reception Kijabe, kureceiviwa, wakaona mtoto hayuko sawa. So they picked my child na wakikimbia na huko na yeye na emergency.
Aya.
Yes, it was serious.
Mm-hmm.
So akiwa huko nikaona madaktari wengi Kijabe, kuna madaktari wengi wazungu wakakuja wakasurroundia mtoto wangu, na mimi nimewafuata tu, nikakataa kuondoka hapo. My mom machozi yake inakuaga karibu sana.
Yeah.
My mom cannot encourage you not to cry.
Yeah.
Lazima angelia.
Yeah.
So my mom ako hapa analia tu. Mimi Mungu amenitia nguvu ingine sielewi ni gani, Kamiti. Nimefuatana tu na mtoto wangu na wasikiza, najaribu kusikiza kizungu ndio naelewa, nimesoma. So my mama akaenda kidogo kidogo, wakachukua mtoto wakamtoa mahali walikuwa, wakamweka kwa kitanda ingine na wakafunga curtains.
Mm.
Na wamemfunguanisha kila mahali, wakafunika na wakaniambia, "Mam, ondoka sasa kiasi, tutakuita."
Eh. Okay. Very suspicious.
Nikasikia yes, daktari mwingine hapo akasema he is not responding.
Eh.
Kamiti, mi nilianza tu kutetemeka, but nikaambia Mungu, sio hivyo tulikuwa tumekubaliana.
Hakuna mahali Steve anaenda, ataishi ili ijulikanage ya kwamba wewe ni Mungu na wewe unaponya. So wakati waliniambia niende, mamangu alienda kulilia bali mimi akaniacha hapo. Nikafungua hivi na nikamuongelesha, nikaambia Steve, Steve, hakuna mahali unaenda, utapona.
Sasa ako unconscious
Kamiti, do you know kuna mahali unaweza fika na mtoto hata ukuwe daktari? Yaani unajuaga kuna joto.
na inaangukanga.
Mimi 39 haikuwa nipeleka hospitali. Alikuwa anafika 43. Niko hadi nilisahau kukuja na hiyo karatasi. Nikuoneshe PGH nilikuwa nimeandikiwa nilazwe. Tukatoroka. Sikwambia my husband, nimeambiwa ajua alikuwa nje. Sikumwambia daktari amesema tulazwe.
Ukatoka tu ni kama everything is okay.
Nikamwambia amesema twende home, alafu akizidiwa tutarudi. Na hakuzidiwa. So nilikuwa kwa mind yangu najua si anafikaga hadi 42 na anarudi normal.
So this time round,
Alikataa. Nikiwa hapo nikaambia Mungu, hapana, haikukuwa ikue hivi Mungu, usininyang'anye huyu mtoto. Sitaweza ukininyang'anya huyu mtoto, mponye tu kwa utukufu wa jina lako. At that time hata sikuwa nimeokoka, ati nimeokoka, nilikuwa tu ati niko na ground yenye niko nayo saa hii.
at the very ground,
Sikuwa na huo msingi, nilikuwa tu niko tu naendanga church na ninajua Mungu.
no, uko tu somewhere. Yeah.
But God heard me and heard my cry. Kamiti, that was a miracle because mtoto wangu aliamuka, akaniangalia, akapiga makofi.
Oh.
Hana nguo hata moja, amefunikwa na sheet hivi. Unajua vile mtu akikufa ufunikwa, hivyo ndio Steve alikuwa amefunikwa.
Yeah.
Na ukumbuke walisema he's not responding. Nikawaita, akaniuliza mama, ni nini? Kuja, mtoto wangu ameamka na amefungua macho. Wakarudi bio wote. So kutoka hapo tukaenda mascan, wakaona vile kumekuwa, wakachukua mtoto sasa wakakibisha scan ya kichwa ya wapi, na tukatumwa kwa ward. Tukaenda tukakaa for like 6-7 days tukiwa kwa ward. Niko Kijabe sasa, familia yangu iko Nakuru, akina mamu wako Nakuru na my mom sasa ako hapo flyover, my sister also was there, ndio walikuwa wanakuja kutuona. And God performed a miracle. Huyo mtoto hakunyonya, hakukula kitu for those 7 days. Alikuwa tu anaekewa kwa drip. Na hakukuwa na nguo, alikuwa tu na kavesti tu tumelazwa. Juu joto ilikuwa mingi.
So inapanda tu yeah.
And so inapanda tu inashuka hivyo. Tukakaa huko na wakamwangalia, wakamtibu, ikakuwa ati ako na infection inaitwa sepsis.
What is that now?
Infection walisema huwa inatoka kwa tumbo ya mama. Mtoto akiwa kwa tumbo ndio huwa ana develop hiyo shida, na most of the time haijulikanagi, inakujaga tu kujitokeza mtoto akishazaliwa.
So ndio inahinda
Ehe, inahinda growth, inahinda milestones zake ziko chini, development yake hakuna, hata vidole zake they were very weak hadi saa hii.
milestone zake.
But I thank God.
Ndio inahinda mpaka kunyonya, mpaka chakula kutaka.
Hakuna kitu anataka. Calcium iko chini, everything iko chini.
Now, a lot was happening.
So a lot was happening, Kamiti, and it was not easy.
It was
Remember, ukiwa na mtoto kama huyo, mambo mingi sana hufanyika, maneno mengi huongelelewa na wenye hawajui.
Kwenye wanajua na wenye hawajui.
Wengine wakasema tuko na mtoto kama huyo kiwete kwa sababu hatukufanya harusi ya kanisa ya neti.
Hizo stories zinakufikia.
Wengine wakasema ni kinyumbani, turudi kwetu tujue. Na unaambiliwa watu wengi, hata wamama wa kuombea kwa manyumba, kuna mama fulani, mambo mengi yanaongelelewa na haiongelelewi na watu hawajaokoka. Ilikuwa inaongelelewa na watu wameokoka kabisa kabisa.
Watu wako kwa kanisa katikati.
I remember that time, huwa nashukuru Mungu na inatoa ikuwe ushuhuda kwa sababu that time sikuwa nimesimama vizuri, as in, nilikuwa tu naenda church, ndio nimeokoka lakini naenda church, sikuwa na ile foundation mzuri. And so nikiwa kwa that state, I remember there is a man of God, kwa sababu he's a man of God. Aliongea mambo mingi sana. And let me tell you, ikanifikia.
Negative.
Na wakati nilimuita, juu nilimuita, ma, unajua uchungu.
He nawe. Kama mbaya mbaya. Ulimcall.
Nilimuita After church
Ehe.
nikamwambia usiwahi ongelelea mtoto wangu, wachana na kazi ya Mungu. I was in pain.
Eh.
Pain ilinisukuma mpaka hapo ya mtoto wangu. Na you know, mi hakuna kitu nilikuwa naona kubwa kwa Steve. Watu walikuwa wanaona mtoto anakaa hivi anakaa hivi, but kwangu mimi saidi unaangaliaga tu picha naona ala, kumbe mtoto wangu alikuwa hivi.
Kumbe it was serious.
But mi nilikuwa naona mtoto mzuri na alikuwa ananifurahisha kabisa.
Yeah.
And I was not ready kukaa bila Steve. I was not hata dakika moja, na hakuna siku niliona mtoto wangu atakufa. There was a time Kamiti ilikuwa kitu saa 11 vile mama huwa anatayarisha sapa, mko kwa nyumba, mtoto akagojeka. Kwenda kumshika, joto tu ndio ilikuwa inapanda. Joto nikasikia kweli huyu sasa imepita, si ile yenye tunyamazaga.
Umezoea.
Yes. Nikaita jirani yangu. That time nilikuwa naishi Langalanga pale top 10. May God bless those people wenye tulikuwa tunaishi na wao majirani. Mama hapo anaitwa Mama Cecilia. Nikamuita Mama Cecilia, hebu kuja uangalie mtoto. So nika attract wa mama wengine hapo wawili. One of wa mama wenye walikuja akaniambia, me I don't know whether she was in her senses ama hakuelewa ni nini ananiambia. Huyo mama aliniambia, Mama Steve, huyu mtoto amekusumbua sana, si afadhali akufe.
Guy, yeah, man.
Oh my God. Guy, si moshana ya mama hiyo. It was real. Alikuja akaniambia, yes.
From her mouth.
Na ni ukweli Steve alikuwa amegojeka now and then. I'm telling you every week tulikuwa tunaenda kwa daktari.
Ay, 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 ay.
Lakini ilimtoka. Mama Steve, si afadhali huyu mtoto akufe, amekusumbua sana.
Ay, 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 ay.
But do you know what I told her? Unajua sikuweka feelings. Do you know Mungu alinisaidia. But nilimwambia Steve atakufa. Lakini yes.
And you maintained your cool.
Na mtoto wangu amelala pale, Mama Cecilia anajaribu kumuresuscitate hivi, kujaribu arudi na kumpiga piga hivi na kitambaa ya maji baridi. Nikamwambia mama, Steve atakufa, ataishi. Na siku moja Mungu akuweke na mimi aniweke, na asitutoe hapa surrounding, ndio tukutane na wewe na Steve akitembea akiongea.
Amen. Ay, ay, ay.
That time inaelekea 6. Ni after sasa tumeshatoka Kijabe, tumedischargiwa na nini, sasa tunaendaga every month, lakini sasa amegojeka, so inabidi hakuna hospitali ingine naweza amini sasa.
Sure.
Sasa mimi ni Kijabe, hata kama ni saa 4 ya usiku. Kupigia babake hayuko karibu, akaniambia hayuko karibu. Nikamwambia haina shida, mimi nitachukua matatu Mololine inipeleke nijue vile nitaconnect na huko.
Chwa.
Nikapigia mamangu, tukakutana tu kwa mabarabara. So huyu mama ameongea hivyo, tumedress mtoto, mimi nimevaa. Nilikuja kurealize nikiwa Kijabe nilikuwa na viatu hazifanani.
Oh.
Sistangu ndiye nilipigia akaniletea, akapea madhe viatu aniletee Kijabe.
So mlienda town mkachukua mat?
Mololine. Juu babake hayuko, guka hayuko, hakuna gari ilikuwa karibu. Kuna magari ndio, lakini hakuna yenye ilikuwa karibu. So tukarush Kijabe. Kapeleka mtoto, hatukulazwa, katibiwa na tukaweza kurudi. Sasa tukarudi kwetu kwa mamangu sasa. So babake alitukujia huko.
Sasa, yeah.
Lakini haikuwahi kuwa jani rahisi hata siku moja. Huyu mtoto kumbuka, tulipoanza hiyo safari sasa hasimami. So ni therapy. Haongei. Sasa unajua anakuwa miaka inaenda, amefikisha miaka 3 sasa, haongei, hasimami, hakuna kitu anafanya, anajifanyia.
Ako tu.
Ako tu, lakini at least sasa ameanza kuketi. Tuko na hope. Ameanza, ukimsimamisha anakubali kusimamisha miguu. Tumeanza therapy.
A ray of hope. Yo.
Ehe, kuna hope. Tumekaa Kamiti, mtoto amefika miaka ya kwenda shule, bado hajatembea vizuri. Amefika 4 years. Hajaongea na hajatembea vizuri. Lakini akiwa karibu 4 years ndio alitembea. Tukakuwa tumekaribia sasa kwa shosho yake. Na in that process, kwa hii journey nimepata mtoto mwingine.
Mambo yawe magumu, karibu mgeni.
Mgeni akajikaribisha, akakuja. Siwezi sema ni wa bahati mbaya, hakuna mtoto wa bahati mbaya because ni Mungu alipanga.
No. No. God alimjua hata kabla.
Na Mungu alijua mawazo yangu because I had said sitawahi pata mtoto mwingine.
Amen.
Yes.
Because of how draining this was.
Sitawahi pata mtoto mwingine because of what I was going through.
Yeah.
Lakini Mungu ni nani?
Kong, kong, kong.
Akanipangia.
Yeah.
Akanipanga na sasa nimepata mtoto mwingine. Kwa hivyo tukikuja kufikisha 2 years kuna mtoto.
Yeah.
Lakini hata huyu mtoto alikuwa tu na Mungu aka graciously.
Yeah.
Nikaambia my husband, hapana, mimi siwezi kuwa na mimba ingine. Kwa sababu alikuwa anachunga moyo wangu sana. Akaniambia tutaenda kwa daktari tuone vile tunaweza fanya ndio niweze kulea Steve. Sikuwa na ubaya na ninampenda Mungu na ninamuogopa, lakini stress yenye nilikuwa nayo nilikuwa naona kwanza sitaweza. So my husband hakukataa, lakini alinidelayisha mpaka mimba ikafanya nini?
Ikakua.
Ikakua, nika accept
So God delayed the whole thing through your husband.
the whole thing. Yes, akadelay, akadelay, na hataki kuniambia hapana ama tubishane, kwa sababu anaona tu vile niko.
But
I was young.
you are very sensitive.
Yes. Ikakuwa tu hivyo, nikalea mimba na mtoto akakuja, na Mungu ako katika hii hali yote. Nikaambia Mungu, lazima tuingie katika maagano na wewe. Kama ni wewe na juu ni wewe unapeanaga watoto, unipee msichana.
Nema.
Na ni msichana na hakuna doubt, hata nguo sitanunua hata moja ya kijana. Nitanunua nguo za wasichana. And so that is what I did. Ninunua nguo za wasichana. Hakuna nguo hata moja mimi ninunua ya kijana. Na sikufanya scan hata siku moja. And God was very faithful. Akanipea msichana mrembo sana. Lakini sasa huyu msichana mimi siko concentrate na yeye bado.
Oh, kwa sababu you are your firstborn.
Yes, kwa sababu ya Steve. Amekuja, Steve atembei, Steve aketi. Sasa hata huyu ni kunyonyesha na kuweka chini. Shosho was there. My husband was there. Na auntie yao moja anaitwa Wanjiru.
Yeah.
She was Mama Irongo. She was there for me. Alinisaidia kulea. Na Mama Cecilia. May God bless them. Walinisaidia. So tukalea hawa watoto. Tukalea Steve vile yako. Haka kakakimbia zaidi.
Yeah.
In 10 months kalikuwa kanatembea, kalikuwa kanazunguka kwa nyumba.
Amepita huyu huwa.
Yeah, God akani encourage sana. God encouraged me through that girl who is very bright hata kwenye yako. Nikafurahia Mungu. And so hata kama nilikuwa napitia machungu, hata kama nilikuwa napitia maneno mingi, kwa sababu maneno ni mengi. Tulipitia mambo mingi, advices mingi, lakini in all God came.
Amen.
God alitusaidia. Steve aliamka siku moja na akakimbia. Akatembea.
On his own.
Akatembea tu. Hakuna kitu tulifanya kubwa. Ndio tulikuwa tumemtengenezea tu magari tu kujaribu kumtembeza. Lakini siku moja aliamka tu na akaenda. And we glorified God.
Amen.
Tukamshukuru Mungu sana. So tukaona hatutakaa na huyu mtoto. Amefikisha 4 years. Tupeleke shule hata kama haongei.
Yeah,
Ni athiĩ. Tukampeleka hapo Royal Elites Langalanga. May God bless those people. Walichukua mtoto wangu Teacher Irene, wakamchukua na upendo na Teacher Maina na the whole hiyo kanisa ya Full Gospel kuna shule Royal Elites. Wakachukua mtoto wangu wakampenda sana. Nilikuwa nampeleka na diaper juu hajui hata kwenda choo.
Yeah.
Wakaniambia hapana Mama Steve, leta uniform ngapi?
Mbili.
Ukipack unamvalisha na unapack. Wakanikalia na mtoto mpaka wao tu ndio walitu advise tupeleke mtoto assessment pale Gala School, kuna assessment offices za gava hapo. Tukampeleka assessment, tukaenda assessment, tukaambiwa mtoto anaweza kuwa in a regular school. Tukashukuru Mungu. Kwa hivyo mtoto wetu hana shida, ni time tu haijafika. Huko tukaambiwa tumpeleke speech therapy. And so we arranged for speech therapy, tukampeleka akafanyiwa therapy, and within 1 year or few months mtoto akaongea.
Hallelujah.
Akaanza kuita mama. Akaanza kuita baba. Mtoto akaongea. Vidole haandiki. Imagine walimvumilia hivyo vyote. Hakuwa anaandika. Tukaenda therapy ya vidole. Ni vizuri kupenda mtoto wako na kumwangalia na kufocus na kujua what you want.
Yep. And stopping all the noises.
God honors what you want. Na kustop hizo noise. Wacha waongee. Lakini leo hii wanasema nini? He's in a boarding school. Si yuko hapo nimwangalie ama nimfanyie. But haijakuwa rahisi hata shule.
Oh yeah.
Wakati tulihama, kwa sababu Mungu alitubariki tukahama, tukaenda kwetu, tukambadilisha shule, tukamtoa Royal Elites.
Mpeleka shule ingine hakupendwa. Walimtusi sana. Walimdharau sana because angemwaga mate, speech yake bado ange nini vizuri.
Yeah. Yeah.
But hakuna he's a genius. Hakuna kitu apendi ajui. Huyo mtoto anatuombeaga. Unaona vile apostle huomba? Yeye huomba hivyo. He's an apostle. Najitaka Apostle Steve Kamiti.
Oh yeah.
Nataka kuencourage mama. I want to encourage a mother. There was a church tukiwa Old Sanctuary, tulikaanisha na mama kwa kanisa Kingdom Seekers Fellowship Nakuru. Huyo mama nikamwangalia, nikaona state ya mtoto wake ni kama yangu. Ni kama vile mtoto wangu alikuwa. Huyo wangu sasa amekuwa hata ako Sunday school, tuko na yeye.
Amen.
And so nikanongonezea huyo mama, tukaongeleshana na nikamuomba namba ya simu. Anaitwa Mama Blessing. And we walked a journey with her mpaka Mungu akamsaidia. Sasa sijui ako wapi, lakini mahali yako may God do well, na ninajua anaendelea vizuri. So I would like to encourage a mother mwenye ako na mtoto saa hii, mtoto wake hajui anaenda wapi ama anaelekea wapi. Anaona mtoto wake hajielewi. Either ako na autism, ako na cerebral palsy, ako na mambo mingi za kudelisha watoto.
Yes.
That may you feel encouraged ya kwamba mtoto wangu hakuwa anakuwa, but Mungu akakuja na akaingilia, akamsaidia, akaambiwa ako na mambo mengi, lakini Mungu akakuja akamsaidia.
Amen. Amen.
Today wakati nikampeleka shule, kuna shule moja wakamshika vizuri, ingine wakamtusi, wakamuita he's useless, but he's not useless.
He is not.
He is not useless.
In the name of Jesus.
Mwenyewe akakuja akaniambia, mama, I'm not useless. Sahi he's in a public boarding school and he's doing so well.
Oh. Oh my God.
Si huko huko. And the reason why I'm here, it is to encourage someone. Nimwambie kuna Mungu.
Amen.
Kuna wakati Sara wa Ibrahimu alikuwa anatarajia mtoto. Wakati alipata mtoto alisema, Mungu amenifurahisha.
Yes.
Na yeyote atakayesikia hii maneno atamuinua Mungu.
Amen.
The same case with me.
Amen.
Yeyote atakayesikia hii, wacha na asikie ya kwamba Mungu amemfurahisha.
Hallelujah.
May God receive all the glory.
Amen.
Apostle Steve is doing so well.
Yes.
He is an apostle na hakuna mwenye anaweza badilisha hiyo.
Yes.
He is an apostle na anaenda mbali.
Yes. Na sasa anaongea, sasa anatembea, na kwenye huko sahi hata hauko huko, hata ako boarding.
Kabisa. Kabisa. He is a public. Si ati ako private where maybe sometimes they are pampered.
Oh my. A public boarding school.
Boarding school. Doing so well.
If that is not God, ni nani?
Hakuna mwingine. Ni Mungu tu amenitendea.
Ladies and gentlemen, I repeat, ladies and gentlemen, the same same God ambaye alikuwa katika miaka ile amekuwepo, yupo na ataendelea kuwa. And he has the final say concerning your life and your family, vile ambavyo alikuwa na the final say mpaka na leo about Apostle Steve. Watu, mtu anakuja anakuambia, ule na vile amegonjeka na amekusubua, si akufe. Where's my camera here? Let me tell you something. If you're not sure about what you want to say to someone who is going through something, you'd rather not say it. There are some words that hurt people so much and they can never forget what you told them. So wakati ambapo hauko sure on what you want to say about a particular situation, Kamiti is my very good name. Marudio ni Thursday, 6:30 p.m. But Apostle Steve is an apostle because he belongs to God. Bye. What a story. What?